Mzee wa mashuka.
Naam, naam.
Hoi.
GUSA ACHIA turudi nyumbani.
GUSA ACHIA?
Turudi nyumbani.
Mbona tena?
Tulikuwa na GUSA ACHIA twende robo finali, lakini GUSA ACHIA turudi nyumbani. Haiwezekaniki.
Haiwezekaniki vipi na imewezekana?
Nguvu hata sina, naomba nikae, samahani lakini.
Au usikae, jikaze, mwanaume jikaze.
Yaani unakaa unajiuliza uwanja wetu, yani mashabiki wetu, nchi yetu, watu wanakuja kufurahi mbele yetu, lakini jamani,
Ndio mpira, wanasema mpira mchezo wa kikatili kweli kweli.
hata
Wamewakatili kweli wananchi leo.
kama ujue sisi ni Watanzania, inabidi tupendane. Hasa Watanzania tunapokuwa tunachukiana na kuwa haipendezi dadangu.
Chuki imeingiaje sasa hapa?
We hujui, huwezi jua.
Hebu nieleweshe ili niweze kujua.
Yaani mpaka uwe na D mbili ndio unaweza ukajua. Yaani bila kuwa na D mbili huwezi kujua.
Haya, tuelekeze wenye F. Nini kimetokea?
Ujue shida imeanzia hapa mpaka sisi kupoteza. Shida imeanzia hapa. Yaani kusema kwamba sisi tukishinda mechi ya leo tunaenda namba 5, ndio shida imeanzia hapa. Yaani shida ndio imeanzia hapo. Lakini ingekuwa kusema kwamba watu wamenyamaza kimya kwamba tunacheza mechi ya leo tunataka kuconfirm kwenda robo finali, isingekuwa shida. Kwa sasa watu ilikuwa inawauma kwamba hii mechi Yanga kishinda ataenda hatua ya kwenye ranki za kafu namba 5. Kwa sisi Simba tutashika namba ngapi? Tutashika namba 7. Na wameongea wakasema inatakiwa tuloge ili Yanga apoteze.
Kwamba Simba ameroga mechi yenu leo.
Haki ya mamangu mwanamke na hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wameongea kwa, yani wameongea live na klipu zipo. Wamesema kwamba hii mechi inabidi tuloge ili Yanga apoteze. Kwa sababu akishashinda tu kwamba naenda kwenye namba 5 kwenye ranki za kafu, sisi tunashuka, tutapata aibu. Shida ndio imeanzia hapo.
Kumbe uchawi unacheza mpira eh?
Wasingekuwa
Uchawi unacheza mpira?
Uchawi unacheza mpira.
Kwanza leo nisikie.
Unacheza mpira. Na yani shida imeanzia hapo. Watu wamekuja hapa uwanjani, kuna vizee vimekuja eti vipo kwenye msalaba mwekundu. Yani shida ndio ilianzia hapo dadangu. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba watu walivyokuwa na fitina na roho mbaya, yani ndio ujue kabisa kwamba haya mambo yapo. Ila lakini kwa sababu wamefanya tumekosa kuconfirm kwenda namba 5, haina shida. Tutakutana kwenye ligi kuu.
Kwa mnarudi kwenye ligi sasa.
Sisi tutakutana kwenye ligi kuu. Tushajeruhiwa tayari. Yani ukimshamjeruhi Mbogo, yani atakachokikuta huko mbele halali yake.
Lakini wenzenu wametinga robo finali wao kombe la shirikisho Afrika.
Sasa lile sio kombe, yani unaposema kombe la shirikisho sema kombe la watu wa feli, kombe la loser lile. Sasa unasema kwamba mmeshiriki kwenye nani, ulikuwa nafasi ya ngapi? Unapokuwa unasema mmeshiriki kwenye mashindano makubwa, uko nafasi ya ngapi? Yanga na Azam ndo walishiriki kwenye mashindano makubwa.
Ila wao
Wao tu basi tu ndio hivyo tena, kwa sababu waliona kwamba hawa watu wasije wakazalilika Tanzania.
mbona ninyi mlishiriki na mkafika finali?
Kile kipindi kilikuwa na thamani, sasa hivi halina thamani. Haki ya mama, kile kiso ya mkosaji, kile kipindi kilikuwa na thamani.
Maneno ya mkosaji sasa.
Sisi tumefika finali, muangalie hatafikia wapi?
Unahisi afiki huko finali ya kuchukua kombe kabisa.
Wapi? Yaani robo, yani hiyo nini robo finali yake kivuka mwanaume.
Kwa nini?
Wewe ushindi wa kushinda goli moja.
Si ushindi lakini.
Sasa huko wanaangalia magoli, waangalie point. Anakwenda wanaangalia magoli sio point. Sio, umenielewa? Huku tumetoka kwenye point, tunaenda kwenye magoli. Mwenye magoli mengi ndo ana nani.
Kwa hiyo mnarudi kwenye ligi kutetea ubingwa wenu.
Tunaenda kutetea ubingwa, tunachukua ubingwa na tunachukua CRDB na tunamaliza kila kitu. Sasa tunasema kwamba kitu kimoja kwamba sasa hivi wana Yanga tujipange, tushikamane. Si uzuri wana Yanga watu, yani umeona tumesale hapa, lakini hatujavunja kiti. Yaani hatujavunja kiti. Tumesale na viti viko salama. Sisi tunajua kazi anayofanya mama, kwa lazima tufanyeje, lazima tuitendee haki.
Poleni sana.
Asante, nashukuru.